Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Shairi letu la leo latoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, na kibwagizo la shairi letu tumelipamba hivi: Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Kwanza kabisa mpendwa, dua ninawaombea, zitolewe kwao hawa sala na shukrani pia. Wafalme walojaliwa na wenye mamlaka pia. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Raha tulivu tupate kwa uchaji wake Mungu. Hayo ni ya mema kwetu na yampendeza Mungu. Bwana ni mwokozi wetu, tutafika kule mbingu. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Kwa maana kuna Mungu mmoja mpatanishi baina yetu na Mungu, ni Kristo anayeishi, Liyejitoa kwa Mungu kutufidia tuishi. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Mimi namshuhudia nyakati zake za kweli. Mimi namtangazia kwa imani ilo kweli. Mtume mwalimu pia wa mataifa ya mbali. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Maneno yangu ni kweli, wongo sijashuhudia. Mahali mnaposali napenda waume pia. Utakatifu wa kweli so hasira ubishia. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka.
Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Maombezi ni kwa wote wa Mungu pate okoka. Na neno litasimama. Amina.